Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu wapenzi wasikilizaji katika chaneli hii ya Turiyu TV, katika siku hii ya leo insha Allah tunakwenda kujifunza mambo mawili tu, ambayo mambo haya mawili yatakufanya uweze kupata chochote unachokitaka ndani ya masiku haya 10. Fanya mambo mawili tu. Mambo haya mawili, wallahi, muombe Mungu unachokitaka na Mungu atakupa. Hayo ndio maajabu katika hichi kipindi cha Dhulhijja. Mambo mawili tu peke yake yatakwenda kukuonesha maajabu makubwa sana katika zama tulizokuwa nazo. Ndugu zangu, hichi ni kipindi cha Dhulhijja. Kipindi hichi watu wamekwenda hija, kwenda kuhiji. Kipindi hichi kutakuwa kuna Arafa mbele yetu ambayo inakuja mbele yetu. Wallahi, kipindi hichi ni katika kipindi cha masiku bora sana yaliyowahi kutokea. Kipindi hichi ndicho kipindi ambacho Mtume alikuwa akiwaeleza maswahaba zake ya kwamba enyi maswahaba zangu, katika kipindi hichi fanyeni sana ibada. Enyi maswahaba, katika kipindi hichi toeni sana sadaka, sadaka ya sampuli zozote. Wallahi, hichi ndicho kipindi cha mavuno makubwa na ndicho kipindi cha maajabu kutoka kwa Mola, ambacho kipindi hichi Mungu huonesha maajabu ya titi for tat, yani gusa ni kuguse, omba ni kupe. Ni katika zama kama hizi, moja kati ya vipindi ambavyo ukiomba dua zinakubaliwa kwa haraka sana. Ndugu yangu, hakuna kipindi cha ajabu kama katika kipindi hichi cha Dhulhijja, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni katika vipindi vya ajabu sana. Ukiomba dua inakuwa ni makubuli, haina pazia mbele ya Allah. Wallahi, hichi ndicho kipindi maalumu, kipindi kikubwa, nyakati nzito za kila mmoja katika sisi kujikurubisha kwa Mola wake. Kipindi hichi sio kipindi cha kumwasi Mungu, sio kipindi cha kufanya madhambi, sio kipindi cha kutukana, sio kipindi cha kufanya mambo ya kipuuzi. Kipindi hichi ni kipindi cha kujifungia ndani na kufanya ibada. Umerudi kutoka kazini, kaa nyumbani kwako, fanya ibada. Wallahi, kipindi hichi ni kipindi cha maajabu sana. Yaani sioni nakizungumza vipi kipindi hichi cha masiku 10 ya kuendea katika masiku 10 haya ya Dhulhijja kuendea katika Arafa. Sasa basi nisikilize kwa umakini. Hususan wale wajuaji wanaojua vizuri kipindi kama hichi wafuatilie, utaona ndani ya kipindi hichi watu wanachinja sana. Mimi nimeshuhudia mikoa mingi, mfano Singida, Dodoma na hapa Dar es Salaam na sehemu zingine nimeshuhudia katika vipindi kama hivi, wale wenye kujua thamani ya kipindi hichi wanachinja sana. Hebu jiulize, mtu anachinja mpaka ng'ombe 1000 yeye peke yake, mbuzi 5,000 mtu anachinja peke yake. Unafikiri ni mjinga huyu? Unafikiri amekosa pa kupeleka pesa zake? Wallahi, kuna watu wanachuma, kuna watu wanaomba kwa Mola wao wanapewa vitu vya ajabu ambavyo sisi na ubakhili wetu hatujui, hatuelewi. Tumekaa tu tumekuwa na mikono ya birika, tumekuwa mabakhili hata katika kipindi ambacho wenzetu wanapokea na wanachuma, sisi hatujui maskini. Kama ulikuwa hujui, sasa ndo nakusanua na kushtua. Amka, usije ukakumbuka shuka wakati pameshakucha. Shtuka sasa hivi mapema. Kipindi ambacho hichi ninachokwambia, vitu hivi viwili vya kufanya ni vitu gani? Kitu cha kwanza, toa sana swadaka, walishe watu chakula, wanyweshe watu maji. Hizi ndio zama za kunywesha maji, hizi ndizo zama za kulisha watu chakula. Ukienda katika miji mitukufu katika kipindi hichi, kama sehemu za Makka, Madina na sehemu zinginezo, Utakuta kila msikiti unaoingia chakula cha mchana watu wanalishwa, nini chakula cha usiku watu wanalishwa, yaani watu wanapewa zawadi tofauti tofauti misikiti katika miji mitukufu hii. Wallahi ni miji ambayo watu wanalishwa, watu wanapewa zawadi, wananunuliwa mavazi katika miji kama hiyo, miji mitukufu, watu wenye kujua thamani ya vitu kama hivi. Leo hii watazame Waturuki kutoka Uturuki wanakuja Afrika, wananunua mang'ombe na mang'ombe, wanachinja, watu tunafurahia, tunapewa nyama tunakula. Mtu kapewa nyama anakwenda kula siku mbili na familia yake siku tatu, anajisikia raha, na mwingine asiyekuwa na kujitambua anahisi yule alompa nyama hana pa kupeleka pesa zake. Wallahi watu wana siri, ndugu zangu, nyie hamjui tu. Kama wasingekuwa wanapata, wasingekuwa kila mwaka wanatoa. Hebu jiulize, kila mwaka tunapewa nyama, kila mwaka tunapewa nyama. Wewe jiulize, hawa watu wanatoa wapi zile pesa? Wanapata faida gani? Wallahi watu wanapata sana faida katika dunia, nyinyi hamjui. Kuna faida kede kede. Sasa nakufundisha leo, jambo la kwanza, hakikisha unatoa sadaka. Walishe watu chakula, wape watu mchele, wape watu unga, wape watu mafuta, wape watu chochote kinachostahiki chakula. Ikibidi toa na pesa wagawie watu, ili watu wakale chakula. Lakini katika chakula unaweza ukatoa chakula kwa kuwapa watu wakapike wenyewe. Hii inapendeza zaidi katika mazama kama hizi. Vile vile wape watu maji wanywe. Hapa mtaani kwetu, mimi binafsi nyumbani kwetu, mtaani kwetu hapa huku Gongo la Mboto, Dar es Salaam, mtaani kwetu kuna mtu mmoja, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri, wallahi Allah ampe thawabu zake. Yeye bwana amechimba kisima, namtambua kwa jina la Baba Nasir. Amechimba kisima Baba Nasir, watu mtaa mzima wanakwenda kuchota maji nyumbani kwake. Sio tu kwenye kipindi hichi cha Dhulhijja, hapana, bali sasa hivi hii naweza nikazungumzia ni kama mwezi wa 8, watu wanachota maji nyumbani kwake bure kabisa, sio kwamba anatoza pesa. Umeme ananunua yeye, anapandisha maji kwenye kisima chake, anapandisha maji, kisha watu wanakwenda kuchota bure maji. Sasa wewe jiulize, anajizolea mathawabu mangapi huyu bwana? Ni every day. Kuna dada mmoja kila siku namuona anapita anachota ndoo zaidi ya 20 pale kwa yule sheikh, kwa yule baba Nasir. Kuna mtu anachota ndoo 10, kuna mtu anachota ndoo 15, kuna mtu anachota ndoo 5. Kila mtu yani mtaa mzima, wewe jiulize, mtaa mzima watu wanachota ndoo ngapi? Huyu bwana anapata thawabu kiasi gani? Watu wanakoga, wanakunywa, wanafanya nini, wanapikia majumbani, analipwa mangapi? Jiulize anayoyapata mbele ya Allah, alafu na wewe jiulize unampa nini Mola wako, hususan katika hichi kipindi cha Dhulhijja. Toa sana sadaka ndugu zangu. Jambo lingine muhimu sana, chinja. Kuna watu wanachinja. Mungu anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Katika zama za hichi kipindi cha Dhulhijja watu wanachinja sana. Hichi ndicho kipindi cha siri ndugu zangu, watu wanapata, afu watu hawasemi. Yaani najua mtu akishaona chimbo lake la kuokotea maela, chimbo lake la kuokotea mali, chimbo lake la kuokotea riziki, hakwambii, anauchuna kimya, anakula mwenyewe kimya kimya. Maana ukiwaambia watu si kila mtu atatoa, au wapokeaji sasa watakuwepo, maana kila mtu atataka atoe. Haya, tutampa nani? Katika zama hizi watu wana siri kubwa, wanakula kimya kimya thawabu na maisha na pesa na mali. Wallahi, toa mpaka Dhulhijja inakwisha, muombe Mungu, utashangaa na utaona maajabu yake jalla fiula. Na kuhakikishia Utayaona maajabu ya Mungu kwa kutoa kwako sadaka. Wallahi wa billahi, toa alafu utaona maajabu yake. Mungu atakupa unachokitaka, Mungu atakupa. Chinja sana katika kipindi hichi. Ndo natoa mifano, watu wanachinja ng'ombe na ng'ombe. Mimi binafsi katika zama kama hizi nilikuwa ninachinja, sio mimi nachinja za kwangu, kwa sababu mimi nilikuwa natumiwa na watu. Mtu anakwambia shekhe, nichinjie ng'ombe, anakutumia pesa ukanunue ng'ombe. Mtu anakutumia pesa ukanunue mbuzi watatu umchinjie. Mtu anakutumia pesa ukanunue mbuzi wawili, mbuzi mmoja umchinjie. Mimi nishachinja sana katika kipindi hichi, katika zama kama hizi, lakini safari hii kwa kipindi hichi na muda huu sasa, mpaka sasa bado sijampata hata mtu mmoja ambaye kaniambia nimchinjie. Sasa nafikiri sijui bado muda haujafika, lakini naamini kwa kipindi hichi kidogo bado, kulingana na mazingira ya mimi hapa katikati nilipotea sana, watu hawakunipata sana mitandaoni, pengine wanaamini sipo, inawezekana kitu kama hicho, ndio maana hawanitafuti. Lakini nakwambieni niko tayari na ninapokea kichinjo chochote kama kuna mtu anataka kuchinjiwa, maana hususan watu wa mbali, kwa sababu mtu yuko Amerika, ukichinja Marekani nani anakwenda kula nyama? Maana ukimpa mtu nyama Amerika anaweza akahisi huyu mtu vipi? Mbona ananipa nyama? Yeye nani? Maana kila mtu pesa anayo, au utampa nani? Haya, uko Arabuni unachinja, unampa Mwarabu gani mwenzako? Ndio maana hususan tunaletewa sisi wa Afrika kulingana na udhaifu wa hali zetu, tukipata tunachukua. Sasa tunapokea, mimi binafsi napokea. Anayetaka kuchinja tuma pesa ya mbuzi watatu, watano, mmoja, chochote unachokitaka. Wallahi tutachinja na tutachukua picha, tutakurushia uthibitishe tulichokichinja, ili mradi upate kuamini na ujue kabisa umetoa sadaka. Na uzuri ni kwamba tunachinja huku tunafanya dua kupitia jina lako wewe, tunamuomba Mungu kupitia jina lake, lakini na wewe tunakutaja kama nia kupitia kile kichinjo, alafu uone maajabu Mungu atakachokufanyia, maajabu yake. Tunazidi kusisitiza zama hizi, toeni sana sadaka. Toa sadaka alafu chinja. Aidha ukipenda toa tu sadaka khalas, au ukipenda chinja khalas. Na kuhakikishia ndugu yangu utafurahi na utastafidi na utataladhaz katika maisha yako ndani ya zama kama hizi tulizokuwa nazo. Allah ametuahidi tukiyafanya ya kheri, basi na Mwenyezi Mungu atatulipa kheri. Hakikisha unachinja katika zama hizi, hakikisha unatoa sana sadaka katika zama hizi. Na vile vile tunafungua mlango wa sadaka. Sisi katika zikikaribia masiku kama haya huwa tunakusanya sadaka kama ya mchele, mafuta, unga. Kama kuna mtu ana mafuta, ana unga, ana mchele, anatamani tuugawe, basi ruksa tunakuja kupokea, tuletee, tunapokea. Tunapatikana katika mji wa Gongo la Mboto. Au uko mbali, unaweza ukatuma pesa, ukatoa masharti, nataka inunuliwe sukari igaiwe, au mchele ugaiwe, au chochote. Katika zama kama hizi tunajitahidi sana kuhakikisha tunawatafuta wale watu ambao wanatuuliza sana, bana leo vipi, mna nini? Na sisi tunawapatia tulichokuwa nacho. Kwa kama kuna yoyote kajaaliwa sadaka yake anatamani iwafikie watu, basi inshallah na kuomba tupatie, tutumie, tuweze kuifikisha, na sisi vile vile tuweze kufikisha za kwetu, ili Mungu atufikishie. Aidha Mungu atufanyie sahali katika kile ambacho tunachokitaka kukiomba kwake. Naomba tuyazingatie hayo. Zama kama hizi ni zama za kutoa sadaka kuendea katika Arafa. Ni kipindi cha Dhulhijja hichi, kipindi kizuri sana ndugu zangu cha kuweza kumwomba Mola wetu. Na vile vile kuchinja, tunachinja, tunapokea sadaka. Na vile vile jambo la mwisho, sisi wenyewe pia tunahitaji sadaka za kamera. Tunahitaji sana kamera ya kurekodia, tunahitaji laptop ya kutumia kwa ajili ya chaneli yetu, tunahitaji microphone na vitu vingine ambavyo unatamani kutupatia.
Hata ukitupa simu kwa ajili ya kufanyia kazi zetu, sisi tunapokea kwa ajili ya kuendelea kurekodia video quality na nzuri. Simu yenye GB kubwa itatusaidia sana insha Allah. Mwisho kabisa niseme usiache kuyafanya haya tuliyokuhusia. Hata nyumbani kwako, nunua sukari, mpelekee mtu unayemjua na hali mbaya. Fanya hivyo, usiogope. Inshallah, kufikia hapo ni kuombe wewe ambaye hauja subscribe usiache kusubscribe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.